Ila limekosa uongozi bora wenye ujasiri wa kuhakikisha linapiga hatua kimaendeleo. Rais amepigia debe ushirikiano wake na kinara wa ODM Raila Odinga, akisema kuwa walishirikiana ili kufanikisha maendeleo kwa wananchi wa kawaida. Aidha, rais ametoa onyo kali kwa mahospitali yanayojihusisha na ufisadi katika bima ya SHA kwamba watachukuliwa hatua kali za kisheria. Fred Wambua na taarifa kamili.
Rais William Ruto na viongozi serikalini wakiendelea kupigia upatu serikali jumuishi na hasa viongozi kutoka mirengo ya upinzani. Leo ameweka wazi kuwa yeye na kiongozi wa upinzani Raila Odinga walionelea ni vema kuweka kando tofauti zao za siasa za ushindani, lengo kuu likiwa ni kuhakikisha taifa la Kenya linapiga hatua kimaendeleo.
Mimi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tulikubaliana ya kwamba tuunganishe taifa letu la Kenya, hata kama pale nyuma tulikuwa tunashindana, lakini tumesema wacha tuwache mambo ya kushindana kando, tuunganishe taifa hili letu la Kenya, maendeleo ipatikane, tubadilishe Kenya, ndio Kenya iwe ni nchi ya amani na Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Na mimi nasimama hapa Siaya kurudia kusema namshukuru Baba Raila Amolo Odinga kwa kuniunga mkono na kunisaidia tutengeneze serikali ya broad based ambayo inaleta Wakenya wote pamoja, ndio tushughulike na mambo ya maendeleo, tuunganishe Wakenya, ndio Kenya iwe ni nchi ambayo sisi zote tutajivunia.
Rais akisema kuwa hakuna uhaba wa rasilimali hitajika nchini kufanikisha maendeleo, ila jambo linalosalia ni uongozi bora wenye ujasiri na ambao unaweza badili Kenya kuwa taifa bora zaidi kwa kipindi cha miaka 30 ijayo.
There is no shortage of resources. There is no shortage of plans. What stands between Kenya and its greatness is bold, courageous, focused, patriotic leadership. Singapore was at the same level as Kenya 60 years ago. Today they are in the first world. We are still struggling in the third world. Let me tell you, good people, we can change this Kenya in the next 30 years. In our lifetime, we can make this country go to the first world. And I am very confident that we have the ability, we have the resources, we have the capability and the human resource to do it.
Aidha, ametoa onyo kali kwa mahospitali ambayo yanafanya ufisadi kupitia bima ya afya ya SHA kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria, akidokezea hata madeni ya NHIF hayatalipwa bila ukaguzi kufanyika.
The reason why we are unearthing the theft and the corruption in hospitals is because our systems in the SHA, the digital system, is now able to detect the fraud that people have carried out for many years under NHIF. Why do we are telling the people who think the theft they were carrying out in NHIF watalete kwa SHA, nyinyi mnaota ndoto ya mchana. Haiwezekani. Hospitali yeyote, hospitali ya serikali, hospitali ya kibinafsi, hospitali ya kanisa, kama wameiba pesa ya NHIF watalipa hiyo pesa. Kama wamelete corruption kwa mambo ya SHA watalipa hiyo pesa na tutawapeleka kotini.
Rais amezungumza haya katika ibada ya Jumapili kaunti ya Siaya. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Na aliyekuwa